الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuzirejesha shukurani nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa fadhila zake na upana wa rehma zake juu yetu, tukiwa tunayashuhudia mengi mazuri anayotufanyia. Miongoni mwa hayo ni kutubakisha hivi sasa mpaka hivi sasa kuwa hai, tukiwa tunaendelea kutumikia neema ya uhai. Tupo bado katika Uislamu, tumo katika ibada adhim. Jana tumeshindikiza janaza, tukaswalia janaza hapa msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya watu hakuwaonjesha hata harufu ya Ramadhan, na kuna wengine kama hao amewaonjesha harufu tu, wakagusa Ramadhan kisha wakaondoka. Na sisi vile vile tusijiaminishe kuwa tunaweza kuimaliza Ramadhan. Fursa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa iko mikononi mwetu, ndiyo fursa pekee ya kudili nayo. Hiki ambacho tuko nacho hivi sasa ndicho cha pekee cha kukishughulikia. Cha kesho, kumi la mwisho, Lailatul Qadri, haipo katika mikono ya mja. Wala asije mja akatoa nafasi kwa jambo lolote lile la kidunia likamfanya yeye aipuuze akhera kwa sababu ya kitu kidogo cha kidunia. Inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana fakkaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Mmoja katika wenye hikma anasema maneno mazuri yaliyostahiki kuandikwa katika wino wa dhahabu, ili kila mmoja akiyaona ayapende kuyatizama na kuyasikiza. Inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake, waja werevu wenye akili ambazo zina mipango yenye faida isiyokuwa na hasara ndani yake, wenye akili ambazo zinazalisha matunda, hazizalishi hasara ndani yake. Futana ni nani hao? Ni wale wenye sifa hii ifuatayo: talaqu ad-dunya, wakaipa talaka dunia, wakaiachilia mbali dunia. Wakhafu alfitana, na wakahofia fitna zilizomo ndani ya dunia hii. Dunia ina fitna nyingi, na kama anavyosema al-Imam al-Lalakai rahimahullahu ta'ala kinukuu katika kitabu chake, anasema al-qulubu dha'ifatun wal fitanu khattafa. Wanasema wema waliotangulia, al-qulubu dha'ifa, nyoyo za wanadamu ni dhaifu sana. Wal fitan khattafa, na fitna ni zenye kunyakua na kukamata au kudaka kwa haraka sana hizi nyoyo za wanadamu. Asijiaminishe mwanadamu kwamba ikiwa amesalimika na fitna za shubha, mambo ya bid'a, mambo ya uzushi, mambo ya ambayo yameundwa undwa katika dini haya na msingi, hizo ni fitna hizo, katika fitna za shubha. Asije akajiaminisha kwamba hawezi kudakwa na fitna za shahawat, fitna za matamanio. Na ikiwa mtu amesalimika na fitna hizi, asijiaminishe na fitna hizi, kwa sababu fitna ni zenye kunyakua moyo wa mja mara moja. Kwa hivyo talaqu dunia, dunia wakaiachilia mbali. Usingizi huu wa dunia ambao leo unakukosesha wewe swala ya usiku, Usingizi huu wa dunia unaoona mtamu ukakukosesha swala ya usiku au ukakukosesha fajiri kwa jamaa, usingizi huu hauna thamani na usingizi utakaolala ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au usingizi utakaotumia katika kabr ukiwa upo katika raudhatun min riyadhil janna. Usikunyime kheri usingizi huu. Biashara, vipato mbalimbali vya kidunia, watoto kadha wa kadha, visije vikawa ni sababu ya kukosea wewe kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika masiku kama haya. Jitambue, inna lillahi ibadan futana, ichagulie nafsi yako kuwemo katika gurupu hilo la watu watambuzi wenye kujitambua. Talaqu dunya, dunia ika pembeni. Wakhafu alfitana, ogopa fitna. Jiweke katika mazingira yaliyokuwa salama kila wakati, usiichanganye na watu wa fitna. Anasema fakaru fiha, hao waja wa Mwenyezi Mungu wamekaa wakafikiria, wakaitafakari ile dunia inavyokwenda. Tulikuwa na fulani multibillionaire, hayupo. Kumbe ubilionea hauwezi kumzuia mtu kufa, wala haumuongezei mtu umri. Ukifika muda utaondoka, hujamsaidia kitu. Tulikuwa na fulani shujaa, ana nguvu, mauti yamemkuta akawa kama mpumbavu. Lala chini hapo, atalala. Nyooka, atanyooka, na roho itatoka taratibu. Hakuna yoyote wa kuzuia, itatoka. Na baada ya hapo watu wamkamate, wamvue nguo watakavyo, wamkoshe watakavyo, wamgeuze watakavyo, wambebe wakamlaze katika mchanga, katika hali ya unyonge, ya udhalili wa hali ya juu. Fakkaru fiha, wakafikiria yote haya, faida iko wapi ya mbio za muda mrefu, halafu mtu akiondoka duniani anaondoka na pamba na sanda tu. Labda kama kuna kitu kizuri cha kuondoka nacho ni ile mafuta mazuri na itri itri mbalimbali anazotiwatiwa mule, ndo zawadi nzuri hiyo anakwenda nayo kaburini huko. Hakuna chingine atakachoondoka nacho. Hapo ni tarawehe yako ndo utaiona, lo, kumbe lile saa 1:30 lililokuwa nkiliona kubwa, imamu ansoma kidogo kidogo, kumbe thamani yake ndiyo hii, kumbe thamani yake ndiyo hii. Hapo sasa ndo tarawehe yako unaiona thamani yake, hapo ndio khairati zako unaziona thamani yake, si chengine chochote. Fakaru fiha, fikiria vizuri ndani ya dunia hii hakuna jipya hapa, yote katika mazuri yameelezwa katika vitabu na yametokea. Watilka al-amthal nadhribuha linnas, mifano hii tunaipiga kwa watu. Wama yaaqiluha illa alalimun, lakini kwa masikitiko hawayazingatii isipokuwa wachache waliosoma wakakaa wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio huzingatia. Tunaipiga mifano liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari. Angalia nyuma, wema walimaliza vipi na waovu vile vile walimaliza vipi. Fakkaru fiha, fikiri vizuri, kisha jichagulie position gani unataka kuwa wewe. Falamma alimu, wakikaa wakitafakari lazima watapata jawabu. Wakapata jawabu, annaha laysat lihayyin watana, dunia si pahala pa mtu kuishi kiwa uhai wa uhakika. Huu ni uhai wa kuonjeshwa tu. Angalia wewe utamu huu wa uhai unavyouona hivi sasa, ladha mbalimbali za vyakula, ladha mbalimbali za starehe za kustarehe na wanawake na vingine vingi, hujaonja chochote ndugu yangu Muislam katika ladha. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba starehe zake na rehma zake 99, 100, moja tu ndo ameitoa hapa duniani, 99 amezibakisha kwa waja wake waumini. Ile ladha unayoiona wewe wakati unapostarehe na ahali wako, wakati inapotoka shahawa yako, ni moja katika 99. Hujaonja kitu ndugu yangu Muislamu, hujaonja ladha ya utamu wa mke kama utakavyoikuta huko. Mke asikupotezee ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin, sisi tutawaumba tena upya wanawake hawa. Katika hadithi Mtume anasema Kila mja anapomuingia mkewe akamaliza haja yake, akirudi anamkuta msichana tena upya, bikra. Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara, tutawafanya kuwa na bikra tena upya. Uruban atraban, wakiwa katika hiri mmoja na waume zao, katika eji moja na waume zao, eji ya starehe, umri wa miaka 33 kama wanavyoeleza wanaovioni wengi, eji ya ujana kabisa. Sio kwamba mke kijana ametimia vizuri, shughuli anaitaka anaiweza vizuri, halafu kimume kishapinda hivi kinatembelea gongo. Au mume yuko shabashi kabisa, sawa sawa, katimia kijana, ana nguvu za kukabiliana na wanawake kadhaa, kisha kaenda kupewa kimke kimoja kinyanya, kisha kwenda mbele huko, hamvutia kimtizama. La, Allah subhanahu wa ta'ala atawaumba upya wanawake hawa. Tena katika suratu Naba anasema Allah tabaraka wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraban. Wanawake watakavyoumbwa katika pepo, ndugu yangu Muislam, hujaona bado starehe wewe. Hakuna kitu duniani, amini hivyo. Hujaona mzuri bado, hujaona. Wallahi hatujaona wazuri bado. Wazuri wako huko. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafazan, wenye kumcha Mungu wamefanikiwa. Hadaiqa, wataingizwa katika mashamba makubwa makubwa yaliyokusanya kila aina ya miti, kila aina ya starehe. Wa a'naban, na ndani humo kutakuwa kuna mizabibu inayozaa vizuri. Kisha wakawaiba. Kawaiba ni wanawake walioumbwa vizuri, na asli ya kawaib yani annawahid. Annawahid ni wale wanawake ambao wako fiti kabisa, vifua vyao havijadondoka chini, yani kifua kimesimama hivi. Kwetu kule tuna lugha tunasema kifua kimekaa saa 6 kabisa, jua kali saa 6:30 linapiga kwenye utosi, kifua kimenyooka hivi, ukipiga ngumi hivi linakwenda tafu, larudi linakutizama bado hivi, safi kabisa. Sio magharibi tunasubiri muadhini, jua lishazama lishakwenda chini tena, la, ndiyo kwanza hivyo. Na hiyo ndiyo hali au age ambayo wanaume takriban wote hupagawa na kuona mwanamke yuko hivyo, kile kifua kimesimama vizuri. Na ndio maana baadhi ya wanawake ambao tayari maumbile yashabadilika, labda kwa kunyonyesha sana, vifua vishakwenda chini, huenda kutafuta vile viguo wanavovaa wanawake vifuani vya kuzuia kifua, huenda kutafuta vile vidogo vidogo, ili mradi tu kionekane kifua kimesimama. Na mwanamme naye akienda kumposa mwanamke huyo, akiona kifua kimetuna, anajisifu nimepata mwanamke bomba kabisa. Siku akienda akioa, unaambia watu wameilala chini hivyo, wanamtizama, anasema lo, nimedanganywa, nimelaghaiwa. Hivyo peponi hakuna kudanganywa, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema wakawaib annawahid lam tankathir lam tankasir thadiyuhunna, hazikuvunjika na kuinama chini zile chuchu zao, kama wanavyosema maulama katika vitabu vyao. Sasa haya yote haya watakiwa wewe uyafikirie. Haya ya dunia ya mchezo mchezo, hapa tunaonjeshwa tu, yani kile unachokiona hapa unaonjeshwa ukamilifu wake uko huko, ndugu yangu Muislamu. Usikubali hivi vya mchezo mchezo vikupumbaze wewe mpaka vikutoe katika dira, vile vya uhakika ukavikose. Mal hayatu wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahun wa laib au laibun wa lahu. Haya kuua maisha haya ya kidunia isipokuwa ni pumbao, mchezo tu, hakuna kitu uhakika hapa. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu, maisha ya akhera ndiyo maisha ya ukweli, ndiyo serious kabisa, kila kitu huko ndio kiko original. Hapa tumeonjeshwa tu mambo yako vipi, kama ni adhabu, kama ni tabu, kama ni njaa, wallahi hapa tunaonja tu, ukweli uko huko. Lakini kama ni neema na rahma na ladha na starehe, pia hapa tunaonja vile vile. Fakkaru fiha, wakafikiri, wakaitazama dunia. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipotambua kwamba hapa si pahala pa mtu kukaa milele, ja'aluha lujjatan, wakaifanya dunia kuwa ni mawimbi ya bahari, wakaifanya dunia kuwa ni kivuko cha kuvukia baharini tu.
Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, na wakayafanya yale matendo yao mema katika dunia hii ndiyo majahazi yao ya kuvuka. Wewe Allah amekupa nafasi, upo katika mwezi ambao tendo la sunna linalipwa kama faradhi, na faradhi mara mbili yake mpaka kufikia 10, mpaka kufikia 700 ila adhafin kathira, wallahu yudha'ifu liman yasha. Upo katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao jema lake linahesabiwa maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tengeneza jahazi madhubuti hivi sasa, usilale usiku na mchana. Watu wakipumzika, wewe kamata nyundo, kamata msumari madhubuti, piga kwenye mbao zako, jahazi iwe madhubuti. Kwa hakika bahari tunayoivuka ina mawimbi makali sana. Bahari tunayoivuka ambayo ni dunia ina mawimbi makali sana. Mara utavutwa na hichi, mara kile, mara hichi, mara kile. Lakini insha Allah ukiwa madhubuti katika ibada, ukiwa mustaqim katika ibada, basi yale mawimbi yanakuja, yanapiga kwenye jahazi, yanakwenda zake. Lakini ibada zenyewe zikiwa hafifu hafifu, yani hivyo vyombo vya kuvukia katika bahari kama hiyo ina wanyama wakali, mara kuna mamba, mara kuna papa, mara kuna nyangumi, mara kadha, mara kadha, mara kadha. Halafu chombo chenyewe unachovukia ni chepesi, kitakuja kupigwa na mkia wa nyangumi mara moja kiende chini, kitakuja kupigwa na kiwimbi kidogo tu uzame, alimradi matatizo yote yanaanzia hapo. Kuna watu wanaitwa ibadun futana, au ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watambuzi kabisa, wenye kujielewa, hukaa kufikiri vizuri, wakayatizama mambo yalivyo. Na waja hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika kitabu chake kitukufu, ulul albab. Katika sifa zao kubwa, ulul albab yasta'idhuna billahi minan nar, ni daiman wanakuwa na tabia ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na adhabu ya moto. Hao waja wa Mwenyezi Mungu ambao yufakiruna fi dunya wa fi makhluqati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakaa wanatafakari dunia inavyokwenda kadha wa kadha, viumbe alivyoviumba Allah wanaviangalia kwa jicho la kuzingatia, na vinawapa mauidha makubwa. Viumbe hao au waja hao watambuzi, sifa yao kubwa ni kujikinga na adhabu ya Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, itakufa. Na mwenye akili ni ule ambaye hufanya hesabu sasa hivi kabla hajafa. Kwani hapa duniani mimi miaka mingi nikiishi nimeishi miaka mingapi? Mingi mingi, utajipa miaka 60 70, imefika 100. Ikifika miaka 100 watafute waandishi wa habari uende wakamhoji aliyefikisha miaka 100. Utakuta kwenye vichwa vya habari, magazeti, kwenye mitandao ya kijamii kimeandikwa kichwa cha habari cha kukushtua. Mzee mmoja sijui majengo huku ala chumvi nyingi. Kala chumvi nyingi, anaambiwa. Miaka mingapi? 100. Miaka 100 hii ulioishi hapa duniani, ndani yake wewe kila siku ulikuwa unalala pengine masaa 8. Kila siku mwanadamu analala masaa 8 au 7, lakini mara nyingi masaa 8. Maana yake ndani ya miaka yako 100, chukua hizi 8 8 hizi masaa 8, yapige hesabu mara hiyo miaka 100, alafu utajua wewe mara 24 umelala masaa mangapi wewe, au miaka mingapi katika hiyo miaka yako 100. Unaweza ukakuta miaka 10 mizima wewe umelala tu, hujafanya lolote. Ukichukua ile masaa 8 8 yale ukajumlisha masaa 8 mara mwezi mzima mara 30, 30 uipige mara 12 mwaka mzima, kisha utajua we ndani ya mwaka mmoja umelala masaa mangapi. Unaelewa vizuri? Siku unalala masaa 8, ndugu yangu Muislamu. Kisha yale masaa 8 yale yafanye mara mwezi mmoja 30. Kisha baada ya hapo 30 ifanye mara 12 mwaka mzima.
Kisha angalia wewe kwenye mwaka umelala miezi mingapi? Baada ya hapo jumlisha mara hiyo miaka 100. Unaweza ukajikuta umelala miaka mingi sana. Umelala tu hujafanya kitu. Ukitoa miaka ya kulala, kuna miaka ya kwenda kazini na kurudi. Unatoka asubuhi unakwenda kazini, huna dhikr, huna Qur'ani huko kazini wala lolote wewe. Umekwenda kazini asubuhi mpaka saa 10 au saa 9 ndio unarudi zako nyumbani. Haya, yakusanye na yale masaa 9, sijui ndio masaa mangapi ya kazi. Siku moja hiyo hiyo masaa 8 umelala. Siku moja hiyo hiyo masaa 9 umekwenda kazini mchana kutwa. Masaa mangapi hayo? 9 jumlisha 8. 17. Na siku na masaa 24 jamaa. We masaa 17 hayo ushayala hivyo. Kisha kuna masaa mengine ni yale upo njiani, kuna jam inakupotezea muda barabarani hapa. Sio ule muda uliotumia kazini unawauzia watu wananunua, acha ule. Masaa ya kupoteza barabarani, dakika zile zijumlishe nazo vile vile. Kuna muda ufike nyumbani ukoge, ukae ule chakula na mama watoto, uzungumze na mkeo, muda wa kustarehe na mkeo, uweze kukuta masaa mawili hivi mpotea potea bure bure barabarani na nyumbani pale kuzungumza zungumza na watoto. Manake 17 ukijumlisha na haya mawili ni 19. Tuelewana vizuri? Hapo hujakaa barazani kuzungumza na watu, kama ndio umekuja msikitini umekutana na watu mmesalimiana. Hali mbali ukichunguza siku nzima unaweza kupata saa moja au saa moja na nusu wewe ndio unafanya ibada. Hizo swala za kuswali, hizo swala za faradhi tujalie kila sala ichukue dakika 10 inshallah. 5 mara 10 50. Hata saa moja halijatimia. Haya, sisi ni wacha Mungu sana inshallah. Tukimaliza kuswali faradhi tunaswali sunna. Haya, tujalie ile dakika 10 zile tuingiza hapo. Saa nzima hiyo kwa siku ni swala za faradhi na zile swala zake za sunna. Tukimaliza hapo tuna ibada gani kubwa sisi? Ushaelewa? Tujalie ni mcha Mungu mwenye kufanya dhikr hatoki. Tumpe saa moja. Hakuna huyo anoka kitako saa nzima fanya dhikri, basi tunadokoa dokoa tu hivyo hivyo. Robo saa, dakika ngapi, dakika ngapi? Haya, saa moja. Maana ni masaa mawili ya ibada. Baada ya hapo tuna ibada gani sisi nyingine ya kicha Mungu? Iko wapi? Hakuna. Utakuta kwamba masaa mawili au matatu siku nzima wewe ndio umefanya nini? Umefanya ibada. Masaa yote yaliyobakia ima ni kulala au kuzungumza na watu au kupoteza muda barabarani au ukiwa kazini. Sasa jumlisha hiyo miaka 100. Ni miaka mingapi ya ibada? Chukua kila siku masaa matatu ya ibada yako. Manne inshallah. Chukua 4 mara 30 mara 12 mara miaka yako 100. Unaweza ukajikuta miaka 5 au 6 wewe ndio umefanya ibada mfululizo ndani ya miaka yako 100. Hii yote iliyobakia hii, kuna miaka hapa ya mwanafunzi kwenda skuli anasoma barabarani, ukijumlisha yote imekwenda bure. Hivi ndivyo ilivyo system ya maisha ya mwanadamu. Usijione umeishi miaka mingi, jumlisha ibada zako umezifanya vipi katika miaka hiyo, wallahi utaziona ni ndogo sana. Kisha tutarajia sisi Allah subhanahu wa ta'ala aturehemu katika ibada zetu hizi. Sasa mtu mwenye akili hupiga hesabu na kutafakari, miaka mingapi nitaishi hapa duniani, halafu baada ya kufa kaburini nitakaa miaka mingapi kabla ya kufufuliwa, kabla ya kufufuliwa. Sasa mwenye akili ni yule ambaye atafanya amal hapa duniani, amali hiyo imzalishie matunda kipindi yeye yupo kaburini miaka 200, 300, 400, hatujui kiama kitasimama lini. Kuna watu washakufa sasa hivi wana miaka 200 kaburini, hawakufa kufa juzi hapa. Miaka 200 mtu ana kaburini, mwingine 300, mwingine 400, mwingine kafa toka zama za Mtume ana miaka 1400 sio 600 sasa hivi yupo kaburini. Mwingine kina Firauni yuko, kina Nabii Musa miaka 100, subhanallah, yupo hajafufuliwa huyo. Kapewa duniani pengine miaka 40 tu. Akaichezea chezea, akaiharibu haribu. Sasa hivi yuko miaka 1000 kaburini. Kama ni wa adhabu, ile miaka 40 inamwadhibu toka alipokufa mpaka leo. Na kama alikuwa ni mja mwema, miaka ile 40 kidogo ananeemeka mpaka leo, miaka 1000, miaka 200, miaka 100 ngapi katika kaburi. Huyu ndo mja mwenye akili, mwenye kutafakari na kujiandaa kiasi kama hicho. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja wenye akili, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, ikhtilafi al-layli wan nahar, kutofautiana usiku na mchana, Namna usiku unavyoingia kwa nidhamu maalumu na mchana unavyokuja kwa nidhamu maalumu. Siku ikitokezea kama sasa hivi ndo usiku uingie. Sasa kama sasa hivi hapa tulipo ndo unaingia usiku. Siku hiyo nadhani msikitini hapa patakuwa hapatoshi hapa. Kwamba giza la usiku limeingia sasa hivi saa 10, 10:30. Sasa hivi ndo limeingia giza la usiku. Tena usiku totoro kabisa. Siku hiyo hata wasioswali, hata wala mirungi, wauza mirungi, wa Kristo, nani nani, wote watabanana humu. Na wakikosa hapo watakimbilia pengine, kama kwenye makanisa, kama kwenye nini, watakimbia watu waingie katika nyumba za ibada. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu imepanguka. Nidhamu tunajua jua linazama saa ngapi, likitofautiana dakika ngapi kwa mujibu wa majira ya machweo na mawio, lakini watu wote wanajua kwamba jua linakwenda katika mpangilio fulani. Sasa haya ukiyatizama, inna fi khalqi samawati wal ard, katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautiana kwa usiku na mchana, la ayatin li ulil albab, kuna alama zenye kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu, alama zenye kuonyesha kwamba aliyetuumba hajaghafilika, tena ametuleta hapa kwa malengo maalum. Wallahi ma khalaqta hadha batila, Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba haya kwa batil kama wanavyosema hawa alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, wanamdhukuru Allah wakiwa katika hali ya kusimama. Mtu anatembea, anakwenda nyumbani, anakuja msikitini, anafanya dhikr. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, amekaa katika gari, kwenye pikipiki, kwenye tuktuk, kwenye kadha, yadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala junubihim, hata akiwa amelalia mbavu zao, yupo kitandani, anavuta usingizi, anafanya dhikr. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanaendelea kutafakari katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, kisha wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu hujaumba vyote hivi kwa batili, mchezo mchezo, vyote hivi kwamba iwe tumeumbwa hapa halafu kuna wengine wapewe mapesa tele, wengine wapewe pesa kidogo, wengine wapewe kadha, wengine wanyimwe kadha, wengine wawe na nguvu wadhulumu watu hapa duniani, watese, wapige, wafanye kadha, wengine wawe wapole, wanaishi na watu vizuri, wanaelewana na halafu ndio basi huyo alodhulumu watu akamwaga damu huyu afe iwe hamna lolote, na huyu alokaa akaishi katika ucha Mungu, akaishi katika ibada, akawa mkarimu, alafu na huyu naye afe na pengine alidhulumiwa duniani, halafu naye iwe basi. Haiwezekani. Lazima mwisho wake huyu aje apewe resulti za ule unyonge wake alivyokuwa mtiifu na akanyenyekea, na huyu naye aje apewe resulti za ujabari wake na uovu wake aliyokuwa akiufanya. Ma khalaqta hadha batila, Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaumba yote haya kwa batil. Subhanak, umetakasika ewe Mola, faqina adhaban nar. Hapa ni mahalu shahid tunapotaka kupazungumza nukta ya watu kujikinga na adhabu ya moto. Ndio Allah anasema tabaraka wa taala, faman zuhziha anin nari, yule ambaye ataepushwa na moto. Ikifika siku ya kiyama huko akaambiwa wewe si wa motoni, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, wallahi faqad faz, huyo ndo alofaulu. Hapa duniani hakuna mafanikio yoyote, just ni kiasi tu Allah subhanahu wa ta'ala ametuonjesha neema fulani fulani basi tu, lakini mafanikio ya kweli yako huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mafanikio ya kweli ni haya, kipimo ni hichi kimoja, faman zuhziha anin nar, siku ya kiyama anaambiwa mtu wewe umeepukana na moto wa jahannam na hivi sasa udkhila aljanna, akaambiwa wewe ni mtu wa peponi, faqad faza, huyo mtu amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe za muda mchache tu. Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika wake amewatuma, wanazunguka kutafuta vikao kama hivi ambavyo watu wamekaa misikitini wanazungumziana mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazungumziana khairi mbalimbali, kama ilivyokuja katika hadithi aliyotoa al-Imam Tirmidhi na al-Imam An-Nasa'i na al-Imam Al-Hakim na akaisahihisha al-Imam Al-Albani katika Sahihul Jami'. Kadhalika imepokelewa vile vile katika As-Sahihain, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, katika riwaya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Riwaya mbili hizi zisikilizeni vizuri. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi dhikri almalaikati alladhina yaltamisuna majalis adh-dhikr. Mtume alipokuwa akiwataja malaika ambao desturi yao Allah amewaumba sayahin, wanaogelea hapo katika anga, fasabihati sabha fasabiqati sabqa. Kuna malaika hao wanaogelea tu hapo, wanatafuta misikiti iko wapi, wanakaa kitako pale, wanawafunika wale waliokaa pale kwa rehma, zile mbawa zao wanawafunika mbawa, utulivu unashuka katika vifua. Mtume akiwataja malaika hawa sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah azza wa jalla yasaluhum, wale malaika wakiondoka hapa, kuwa na yakini hapa pana malaika wataondoka hapa kwenda kupeleka ripoti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watatutaja kwa majina. Mzungumzaji alikuwa ni fulani na msikilizaji alikuwa ni fulani bin fulani bin fulani, kwa majina watatajwa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala yasaluhum wa huwa a'lamu bihim, atawauliza. Na sio kwamba anawauliza Allah subhanahu wa ta'ala hajui, anawauliza hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua, lakini yote haya yanafanywa hivi ili wewe na mimi tupate imani zetu ziwe zinakuwa zaidi kwa kuyasikia haya. Allah anakuulizia, Allah anakutaja, Allah kadha, Allah kadha, imani yako ile inapata kuwa na nguvu. Fayaqul, anasema mmemkuta nani na nani katika vikao vya dhikri leo? Malaika watajibu tumemkuta fulani na fulani na fulani, wamekaa pahala wanazungumza kadha, wanafanya kadha. Allah subhanahu wa ta'ala kuna wakati ataambiwa na malaika, tumewakuta wanajikinga kwako sana hawa waja. Allah atawauliza mimma yata'awadhun, wanajikinga na nini hawa? Fayaquluna minan nar, hawa waja wako tumewakuta wamekaa misikitini wanajikinga kwako kutokana na moto. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Asema tumewakuta wanajikinga kwako kutokana na adhabu za moto, kwa sababu wameelewa ya kwamba faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi huyo mtu kafanikiwa. Wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimin min ansar. Ya Rabbi, hakika yule utakayemuingiza katika moto huyo umemfedhehesha sana. Ndugu zangu, fedheha ya kweli iko huko, sio hapa. Hapa hakuna chochote, ni mambo ya mpito tu. Mtu akipata fedheha kubwa hapa hufikiria nini? Hufikiria ajinyonge. Mwenyewe anasema nikisha kujinyonga nikiwa sipo duniani basi sioni aibu tena, siyajui yanayoendelea huko duniani. Fedheha ya dunia inakimbilika, kumbe ya akhira haikimbiliki. Wala adhabu al-akhirati akhza wa hum la yunsarun. Adhabu za akhira ni zimeandaliwa za kumfedhehesha mtu, hasa zinafedhehesha kweli kweli, aibu mtindo mmoja, watu huadhibiwa vibaya vibaya. Innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu, utakayemuingiza motoni umemfedhehi vibaya sana. Wama lidh-dhalimin min ansar, na wale wenye kudhulumu nafsi zao na kuwadhulumu wengine wasiokuwa wao hawatokuwa na wakuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa malaika watamwambia Allah, tumewakuta waja wako hawa wanajikinga kutokana na adhabu yako ya moto. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atasema kuambia malaika, fahal ra'awha, hawa wamekaa wanajikinga na moto, kwani washawahi kuuona? Qalu, malaika watasema la wallahi ma ra'awha, tunaapa ewe Mola wetu, hawa hawajawahi kuuona huo moto ukoje, wanausikia tu. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa law ra'awha, itakuwaje lao wangeliuona huo moto wenyewe ulivyo. Ikiwa hawajauona wanauogopa na wanajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na mchana kutokana na adhabu za moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea sunna, tukimaliza kuswali, ushamaliza ile tashahudi yako ya mwisho ile, ukimaliza tashahudi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usitoe salamu mpaka ujikinge kwa Mwenyezi Mungu na mambo manne. Jambo la kwanza, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, wajikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu za qabr. Wa a'udhu bika min adhabin nar, na najikinga kwako kutokana na adhabu ya moto, hakuna anayeweza kuivumilia. Wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat, kutokana na fitna za uhai duniani na fitna za kifo. Fitna za uhai duniani tunazishuhudia ziko nyingi. Fitna za kifo ni maswali atakayoulizwa mtu katika kaburi lake. Mtihani mkubwa, ndio mtihani wa mwisho wa kumpasisha mtu huo. Hapo haisaidii chochote talqini zinazoletwa huko juu. Watu washamzika, halafu walete talqini pale ya Abdullahi, sijui udhkur al-ahda, wamwambie sasa, wanamsemesha maiti, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, we ikumbuke ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesemaje? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na udongo tumekuumbeni na kwenye huo huo udongo tutakurudisheni, mkifa mtazikwa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka hapo tutakutoweni tena kwa mara nyingine tena. Sasa tulioko hai tunamwambia maiti, ni mchezo wa hali ya juu. Wakati yeye ndo anataka watuambie sisi, baba acheni mchezo huku mambo yako serious. Sisi yetu ndo tunamfundisha yeye, tunamwambia. Tumwambiaje? Alana yaatika malakani, hivi sasa watakuja malaika wawili hapo, usiogope. Wakija hao wakikuuliza marabbuka, mola wako nani? Wewe jibu tu Allahu rabbi, rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Mchezo kama hivyo basi. Sasa hiyo ni fitna moja kubwa. Wakati ule pale hatoweza mtu kujibu isipokuwa atakayepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka iwe huku duniani ameishi ki Allahu rabbi, Muhammadun nabiyyi, Qur'anu kitabi, wal islamu dini, wal ka'batu qiblati. Awe ameishi hivyo, ni mwenye kusali, ni mwenye kuifanyia tauhid, asimshirikishe Mungu, ni mwenye kufuata sunna, asifanye bid'a, ataweza kujibu maswali yale kwa taufiki ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu atawathibitisha walioamini waipate kauli thabit, kauli iliyonyooka kabisa duniani na akhera. Duniani ni pale wanapotoka roho wataipata shahada, wal akhirah, na akhera ni pale kaburini. Alqabru awwalu manazili al-akhirah, kaburi ndio kituo cha mwanzo cha akhera. Pale Mwenyezi Mungu atawapa kauli thabit wa atajibu maswali. Kisha akasema wayudhillu Allahu adh-dhalimin, atawapoteza Mwenyezi Mungu madhalim, wale walioishi duniani kwa kuzidhulumu nafsi zao na kuwadhulumu wenzi wao. Atawapotezea hii kauli thabiti, hawataipata hata wafundishwe mara ngapi. Kama unampenda mfundishe sasa hivi kabla hajafa, usisubiri ashakufa. Usisubiri ashakufa, mwambie sasa hivi, bwana we, kuna maswali huko na maswali yenyewe yanataka hivi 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 ndio utayajibu. Bila ya hivyo hakuna mchezo, ni fitna kubwa. Na mtu akishindwa kujibu pale ataambiwa la daraita wala talauta, wewe ulikuwa hujui wala hujasoma ili ukajua. Atapigwa nyundo ya kimalaika, sio nyundo hii ya kiseremala ya kawaida. Na nyundo hii tizame nayo, unagonga pahala hivi ukosee, ugonge kidole uone ile kashikashi yake. Ni nyundo ya kibinadamu. Nyundo ya kimalaika, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atapigwa nayo mtu mirzabatun, akipigwa anakwenda mpaka chini kwenye ardhi ya saba. Kiumbe binadamu anapigwa pigo kama hilo mpaka chini anafika. Itizame ardhi, unachimba kisima tu, kitizame unaona kile. Hii ndo kwanza ardhi ya kwanza tunaishi sisi. Ardhi ziko saba, ardhi saba zinakwenda chini, inakwenda mpaka inamalizika ardhi ya kwanza, inaanza ardhi ya pili, inakwenda mpaka inamalizika ardhi ya pili, inaanza ya tatu, hivyo hivyo mpaka chini kabisa. Kama ambavyo mbingu ziko saba kwenda juu, itaanza mbingu ya kwanza masafa mpaka utakuta wingu wa pili, masafa mpaka wingu wa tatu, mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapigwa mtu anakwenda mpaka huko. Kwa hiyo Mtume sallam ametutaka kabla hatujatoa salamu sisi tujikinge na fitna hii, fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal, na fitna za Masih Dajjal. Sasa Waja wema wenye kujitambua hawaachi fursa kama hizo za kujikinga na hii adhabu ya moto. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa law ra'awha, itakuwaje lau wangeliuona huo moto ulivyo, minyororo iliyomo ndani yake, adhabu zinavyokwenda ndani yake. Fayaquluna, malaika watasema kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, law ra'awha, lau wangeliuona huo moto, kanu ashadda minha firara wa ashadda minha makhafatan, wangelikuwa na ule umakini zaidi kwa kutafuta njia za kukimbia moto huo, na wangelikuwa na umakini zaidi, ni wakali zaidi katika kuogopa moto huo. Hawajauona wakijenga hofu mpaka wakawa wanalia wakiukumbuka moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhi na mchana wanamwambia ajirna minan nar. Na hii ni sunna watu wengi wameiacha. Baada salati al-fajr na baada salati al-maghrib kuna sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kusema Allahumma ajirni minan nar mara saba. Ukimaliza salatu al-fajri na salatu al-maghribi, asubuhi na jioni, usikimbilie haraka kuzungumza na watu. Lete la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Ukimaliza hapo mara 10, sema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, ewe Mwenyezi Mungu nilinde mimi kutokana na moto, mara 7. Makusudi tumewekewa haya ili kwa sababu kujikurubisha Mwenyezi Mungu na kujiingiza katika zile sifa za waja wema ambao wanamwambia ya Rabbi tabaraka wa taala faqina adhaban nar. Sasa lau kama wangeliuona wangelikuwa na bidii kubwa zaidi katika kukimbia kukwepa huo moto. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndio atasema Allah subhanahu wa ta'ala, inni ushhidukum anni qad ghafartu lahum, hakika mimi nakushuhudisheni nyinyi malaika wangu kwamba mimi nimekwisha kuwasamehe haya yale madhambi yao ambayo ndiyo iwe ni sababu ya kuwapeleka motoni, na wasamehe ili wasiwe na madhambi au sababu ya kuwapeleka motoni. Hawa ndio ulul albab ya ibadallah. Tenga muda wako kuyaleta maneno haya, Allahumma a'tiq raqabati minan nar, Allahumma a'tiq raqabati minan nar, ewe Mola iache huru shingo yangu na moto jahannam. Na mwezi huu wa Ramadhan tumepewa guarantee kwamba ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha watu huru na moto kwa wingi. Fursa ndugu yangu Muislamu, fursa ndugu yangu Muislamu, ikifika siku tukiambiwa sisi si wa motoni, sisi ni wa peponi, hiyo ni faida kubwa. Imekuja katika riwaya ya Anas ibn Malik aliyotoa Imam Tirmidhi, man sa'ala Allah aljannata thalatha marratin qalat aljanna, atakayemuomba Allah pepo mara tatu, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma, akasema hivyo mara tatu akimuomba Allah pepo, qalat aljanna, pepo huwa inasema Allahumma adkhilhu aljanna, ewe Mola muingize huyu peponi. Kwa masharti. Hadithi hizi zinafungamanishwa na hadithi ambazo zinafasiriwa mtu awe hajashirikisha chochote katika mgongo wa ardhi. Akifanya mtu ushirikina hana ofa hiyo kabisa kabisa. Waman istajara minan nar, na yule atakayejilinda kutokana na moto, ndio hiyo kusema Allahumma ajirni minan nar, ewe Mwenyezi Mungu nilinde mimi kutokana na moto. Waman istajara minan nari thalatha marrat, ukijilinda wewe kutokana na moto mara tatu kwa siku, qala an-naru, qalat an-naru, moto nao vile vile huwa unasema Allahumma ajirhu minan nar. Ni faida kubwa kiasi gani ule moto wenyewe ambao ndio unasubiri. Inna jahannama kanat mirsadan lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa. Angalia jahannam hii ambayo hivi sasa hapa tulipo iko inangoja kwa hamu, kama vile wewe unapolingojea jambo lako kwa hamu, unalisubiri kwa hamu, unakamata na mikono unasema hey, inakuja hiyo, inakuja hiyo. Na ukiangalia tarehe yako ya harusi ya kuoa ulikuwa unaisubiri tarehe ngapi? Bado wiki, bado siku 5, bado siku moja, no, bado masaa.
Bwana harusi ndo wewe, kilemba unaika sawa sawa, alimradi watu wote wajinga, mwerevu ni wewe peke yako unayeoa siku hiyo. Haya, vile ambavyo wewe wasubiria jambo kama hilo, ndivyo moto hivi sasa unasubiri hivyo. Watafika lini hawa? Na vile watu wakiingizwa katika moto, Allah subhanahu wa ta'ala atauliza hali mtalaati, je, ushajaa? Basi tusilete tena. Moto utasema hal min mazid, je, kuna ziada kama ipo leti ya Rabbi, niliwasubiri kwa muda mrefu hawa. Moto huo ambao ni mirsadan umekuwa hivi sasa ni wenye kungojea kwa hamu zote. Unawangojea nani? Litaghina, wale ambao watakuwa na sifa ya kupetuka mipaka ya Mola wao tabaraka wa taala. At-tughyan ni mujawazatul hadd. Tughyan maana yake ni kupetuka mpaka. Inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lamma tagha al-ma'u, wakati maji yalipopetuka mpaka katika zama za Nabii Nuhu, walipotaka kuadhibiwa wale watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifungua mbingu. Fatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kumiminika kwa wingi. Wafajjarna al-ardha uyunan, na ardhi tukaipasua yote ikawa ni chemchem, yote inamwaga maji. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, maji yakakutana kwa amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ilikwisha kukadiriwa. Sasa maji yalikuwa ni yanajaa kwa spidi ya ajabu, yani kila dakika kila saa unaona kina cha maji kinaongezeka, mvua, mbingu yote inamwaga maji, ardhi nayo yote inafoka. Lamma tagha alma, maji yalipopetuka mpaka ule mlima mrefu ambao unaitwa Aljudi, mlima mrefu duniani uliokuwepo katika zama hizo, pia ukafunikwa na maji. Yani huo ndio kilele cha mwisho, vilobakia vyote viko chini yake, nao pia ukafunikwa na maji. Yani Mwenyezi Mungu alihakikisha hapa haokoki mtu hapa. Yule mtoto wa Nabii Nuhu alikuwa anaambiwa na baba yake, irkam maana, panda katika jahazi hili, usiwe katika watu makafiri. Qala saawi ila jabalin ya'simuni min alma, anamwambia nitapanda kwenye mlima ule mlima mrefu utanizuia mimi kutokana na maji, hayawezi kufika kule. La asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hatookoka yoyote leo kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu, hakuna leo. Wahala bainahuma almawju, kati na kati yao pale kwenye hiyo conversation, hiwar baina ya mtu na mwanawe, likapita wimbi moja kubwa likamchukua ule mtoto. Do, Nabii Nuhu anamuona mwanawe kaenda na maji, fakana min al-mughraqin. Almuhim mahallu shahid, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Jahazi lishakwenda juu, watu washazamishwa chini. Allah sasa akaiambia ardhi, qila ya ardhu ibla'i ma'aki, wewe ardhi fyonza maji yako. Ardhi ikaanza kufyonza maji kidogo kidogo, sasa maji yakawa yanapungua, ardhi inafyonza kwa nguvu. Wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru, jambo likamalizika. Wastawat ala al-judi, lile jahazi likawa likija chini likija chini, likatulia katika ule mlima mrefu ule, ndio lile jahazi likakaa juu ya ule mlima, kisha watu wakawa wanashuka chini wanakuja zao karibu kidogo kidogo hivi. Sasa hiyo ndiyo inaitwa tughyanul ma, maji yalipetuka mpaka haijawahi kuonekana. Sasa ndiyo hiyo inaitwa tughyan. Sasa mtu mwanadamu anapopetuka mipaka, kupetuka mpaka manake nini? Sharti tuelewane, maana kuna mtu mwingine anaweza akafikiria vingine. Kupetuka mpaka maana yake ni wewe kuyaingia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila haya. Mtume anasema ala inna likulli malikin hima, ala inna hima Allahi maharimuh. Fahamuni ya kwamba kila mfalme ana mipaka yake, kila raisi ana mipaka yake. William Ruto ana mipaka yake, yani julikana mipaka ya Kenya. Akitoka hapo tu akiingia katika nchi ya watu ambao tulia, hapa rais ni mwingine. Na huyo naye akitoka hapo akiingia kwenye nchi nyingine ambayo tulia, hapa rais ni mwingine. Kila mmoja ana mipaka yake ya kujidai. Na sisi vile vile hapa kila mmoja ana mipaka yake ndani ya nyumba yake. Ukitoka nje huku sote sawa, lakini ukifika nyumbani ukifungua mlango wewe ndio mfalme pale. Hakupangii mtu wala kupangulii mtu.
Inna likulli malikin hima, kila mmoja ana mipaka yake. Ala inna hima Allahi maharimuhu. Mtume anasema fahamuni ya kwamba mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha, ndio mpaka pale. Kwa hiyo wewe ukiingia katika jambo aliloharamisha Mwenyezi Mungu, maana unavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo umefanya hivyo, kesho umefanya hivyo, kwa unavuka mipaka. Inna jahannama kanat mirsadan lit-taghina maaba, wale ambao wanapetuka mipaka maaban, hayo ndio watakuwa marejeo yao. Labithina fiha ahqaba, watakaa katika moto huo wa jahannam hukubu nyingi. Ahqaban ni jamu ya hukb, na hukbu moja, hii neno la lugha ya Kiarabu hukmu moja maana yake ni miaka 80. Hukbu moja ni miaka 80. Allah amesema ahqaban, hukbu nyingi, maana 80 plus 80 plus 80, hata hazijulikani mwisho wake wapi. Labithina fiha ahqaban, watakaa humo karne nyingi sana. Na humo ndani la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja baridi ya kuburudisha viwiliwili vyao, wala sharaban, wala kinywaji kitamu cha kuburudisha koo lake. Illa hamiman, isipokuwa huko watapewa maji ya moto, wa ghassaqa, watapewa usaha wanye. Jazaan wifaqa, hayo ni malipo yenye kuwafikiana na matendo yao. Sasa moto wa jahannam wenye mazingira kama hayo, watu waambiwe fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni adhabu ya Mwenyezi Mungu na hatutokuzidishieni isipokuwa adhabu tu, adhaban fawqa aladhabi bima kanu yufsidun. Moto wa jahannam huo leo hii uwe unasema kumwambia Allah kwa ajili yako wewe, ya Rabbi mkinge fulani kutokana na moto. Wewe waona fahari kubwa kiasi gani hiyo? Moto ulioandaliwa kwa ajili ya adhabu na yamewekwa makubwa ya kupwa na ya kujaa. Moto huo unakuombea wewe, Allahumma ajirhu minan nari, ewe Mola mlinde huyu kutokana na moto. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una tabia kila siku angalau mara tatu hukosi kusema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Masikitiko makubwa, jamii kubwa ya Kiislamu ukifanyia utafiti wanazo adhkar kama hizi, jamii kubwa ya Kiislamu utakuta wameghafilika. Ni ofa ndugu zangu wa Kiislamu, ule moto ulioandaliwa kwa ajili ya adhabu wenyewe utatuombea sisi msamaha endapo tutakuwa na tabia ya kujikinga na huo moto kwa kusema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Lakini pia tutasema haiwi hapo tu kwamba unasema hivyo tu halafu ndio iwe basi. Uko mustaqim, unajiepusha na madhambi makubwa makubwa. Haya madhambi makubwa makubwa unayakimbia. Mwenyezi Mungu anasema intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa mlionayo au mliokatazwa, zina kimbia, mambo ya ulevi kimbia, riba kimbia. Sio usifanye, ujiepushe. Kuna tofauti baina ya kujiepusha na kufanya. Kuna mwingine hafanyi lakini hajajiepusha, kazi yake kucheza cheza na vitoto vya kike, shelewa anapenda kukaa kwenda kwenye hoteli fulani hivi, kwa kuna wahudumu pale wanavaa uchi pale, basi yeye hajitoi pale, kila siku utamkuta pale la asiri ankunywa chai mwenyewe. Mbona hapa wewe hoteli nyingine hujaona? Kumbe ankuja kufuatafuata vile vihudumu pale, atia navo story pale, oh. Lakini hafanyi zina, lakini ana mchezo ule azunguka nao vitoto vya kike acheza cheza navo na hivi na hivi. Huyu hajajiepusha, hafanyi lakini hajajiepusha. Kitakiwacho ni kujiepusha. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mkijiepusha na midhambi mikubwa mikubwa mliokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, haya madogo madogo tunakusameheni ofa, wanudkhilkum mudkhalan karima, tutakuingizeni katika pepo ya Allah. Kwa hivyo unayasema maneno kama haya, Allahumma ajirni minan nar, wakati huo huo unajiepusha na madhambi makubwa makubwa, madogo madogo hayaepukiki. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi wal fawahisha illa allamam. Allamam, madhambi madogo madogo hayaepukiki, sote tunazama katika madhambi hayo. Nje kuna vitu vichafu vichafu vinapita.
Wanawake wanavaa ovyo ovyo. Sio kweli eti kwamba eti ndo ustadhi mcha Mungu sana iwe wewe hujawahi kuangalia au huangalii. La. Yaweza kutokezea ukaangalia kisha ukainamisha macho chini, subhanallah, astaghfirullah, yalla. Lakini wakati mwingine vile vile ustadhi naye hugandisha, akaona kitu ambacho hajawahi kuona katika maisha yake, subhanallah, subhanallah, lakini jicho liko hapo ustadhi, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, la haula, Mwenyezi Mungu kaumba jamaa. Ustadhi wewe. Siku moja jamaa aliona mwanamke dukani, ustadhi maskini. Niambia ustadhi, leo mmekutana na mtihani mmoja balaa sana, niombe msamaha Mwenyezi Mungu anisamehe. Haya, mtihani gani? Anasema ninapita pahala na pikipiki yangu. Anaendesha pikipiki. Hafla nikitupa hivi jicho njiani naona mwanamke kaumbika, sijawahi kuona ustadhi yule mwanamke. Kavaa kisuruali chake na nini. Ananiambia ustadhi, nilienda kununua vocha ile airtime ile ya kutia kwenye simu ile, sio? Vocha tunaita hivyo sisi. Nilienda kununua vocha bila kutaka pale dukani bwana. Najikuta tu nishafika pale dukani, naomba vocha, kanunua vocha kwa kwangura, hajui atatie kwenye laini gani, mbali mara ili mradi kafika pale kazubaika ustadhi wa watu. Haya yanaweza katokezea wakati mwingine ukaona nyangarika likachukua moyo wako. Hakuna mkamilifu. Na sio kwamba eti wake zetu ndo wazuri kuliko wote, nje wazuri wapo waliowazidi wake zetu kwa sampuli fulani fulani. Sasa haya mambo yanaweza kutokea ukaangalia, au wakati mwingine umepanda matatu ndani mnabua mziki mle, ustazi ukajikuta ghafla tu ushaanza kutikisa miguu, ta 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 ta, mziki unapigwa, wewe wala si msikilizaji mziki, lakini ukakuta unagonga katika moyo hata ukija kushtuka ustazi wa watu ushakihifadhi kile kipande cha mziki, unajikuta tu kinakutoka toka mdomoni hivi, unajirudia rudia ule mziki. Yapo madhambi kama wewe hujafanya makusudi, lakini lishakukuta lile jambo. Haya mambo kama haya hayaepukiki, hayaepukiki. Kwa hivyo tunamalizia darsa yetu ya leo kwa umuhimu wa sifa za waumini, sifa za ulul albab. Sifa yao kubwa ni kujikinga kutokana na adhabu hii ya moto, na faida yake ni kuwa ule moto wenyewe ndiyo utakuwa unakuombea wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na adhabu hiyo. Inshallah kesho tuna darsa tena hapa, tutakuja kuendelea na maudhui hii na tutakuja kuona mifano mbalimbali vipi wema waliotangulia walikuwa katika maisha yao, namna wanavyomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa Mwenyezi Mungu akajalia ikawa ni sababu na sisi kubadilisha maisha yetu. Ramadhani hii iwe ni sababu ya kubadilika moja kwa moja katika maisha yetu insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.